Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Henry Lekule mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa mtaa wa Block D kata ya Engutoto jijini Arusha, inadaiwa ameuawa na watu wasiojulikana na kuvunjwa sehemu ya siri na kuvishwa nguo yake ya ndani kichwani na kuwekwa eneo la karibu na nyumbani kwao huku mwili wake ukiwa tupu kama alivyozaliwa. Familia ya marehemu imezungumza na GADI TV na kusema mpendwa wao aliondoka nyumbani kwa wazazi wake mnamo Februari 11, 2024 majira ya saa 3 usiku akielekea nyumbani kwake mbali na eneo hilo, na kulipokucha siku iliyofuata ya tarehe 12, mtu mmoja aliyekuwa akisafisha eneo lake lililopo karibu na nyumba ya wazazi wa marehemu aliona mwili wa mtu huyo katika eneo hilo ukiwa uchi wa mnyama huku ukiwa umetobolewa sehemu mbalimbali. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Kijana ameuawa, inaonekana kijana aliuawa sehemu nyingine akaja akatupwa mita 50 kutoka nyumbani, mita 50 mpaka 60, haizidi hapo. Ameuawa, ameletwa, yuko uchi wa mnyama, amelazwa pale. Kwanza wamemlawiti, baada ya kumlawiti inaonekana wamempiga kweli, wamemgonga kwenye miguu, kumevilia damu, amegongwa na kitu kama chuma, mikono yote huku imevunjwa vunjwa, yani hata ukishika mkono hivi unaenda tu. Wamemkata mapanga shingoni na kichwani, inaonekana wametoboa na bisibisi, na vile vile kwenye macho wamemtoboa, lakini walienda mbali zaidi hata kumharibu sehemu zake za siri, wanasema kumvunja. Kwa hivyo kijana amepitia taabu ngumu sana, ameteseka sana mpaka anakufa.
Simu yake haijapata kuonekana.
Hakuna kitu chochote kilichopatikana kwa sababu baada ya kumua kwanza walienda mbali zaidi. Unajua huwezi kumua mtu akawa hana damu iliyomwagikia. Inaonekana hata baada ya kumuua na mapanga yote yaliyopitia, kama vile walimuogesha kuondoa zile damu, lakini ukiangalia pamoja na mapanga yote, sehemu ambayo bado ilikuwa inatoka damu mpaka ile anabebwa na polisi ni sehemu za kichwani, na ile sehemu ya kichwani walikuwa wamefunga, walitumia ile suruali yake kumfunga usoni na ile nguo yake ya ndani wakamvalisha kichwani.
Walimvalisha nguo ya ndani kichwani au wauaji?
Yes, walimvalisha nguo ya ndani. Yes.
Okay. Kitu gani ambacho kiliaminisha kwamba huyu mtu amelawitiwa?
Sperm ilionekana kwa mbali.
Sababu ilionekana.
Yes. Lakini ukiangalia haya matokeo yaliyofanyika, yale matokeo ni ya kinyama sana kiasi kwamba yanaumiza na kutia shaka kwamba yanatufanya tuende mbali zaidi, labda kuna mahusiano ya kimapenzi na nini, lakini hatuna assurance yoyote. Kwa hiyo tuko katikati, tuko kwenye dilema, hatuna cha kusema, hatujui ni masuala ya mapenzi, hatujui ni kijana amegusa kitu cha mtu, lakini kijana hakuwahi kuwa na tatizo lolote mtaani kabisa. Hajawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote. Kijana alikuwa ameoa, ana mke na watoto wawili.
Yeye alikuwa anajishughulisha na
Kijana ni fundi wa kazi za ujenzi.
Hili tukio limenisikitisha kwa sababu hii mitaa ni huko ni Njiro, sio ni matukio huko hamnaga sana matukio mabaya. Kwa hiyo lilipotokea huku huu mtaa tumekuwa na wasiwasi. Maana ninavyomfahamu Tumaini, Tumaini ni rafiki, ni msela yani. Yaani sio mgomvi, yani ukikutana naye tu hapo ukimsalimia, Tuma vipi, shwari, ni aje, kwema kwema. Anaga ugomvi na mtu kabisa yani. Yaani ni mpole. Kwa hiyo ilipotokea kwake kitendo kilichotokea kimesikitisha. Mimi nashauri ya doria ziwepo, ulinzi. Yaani ikiwezekana kabisa kuwepo na mkakati wa mgambo au wanapita doria usiku mara kwa mara, na ikiwezekana kama umeme, nguzo za umeme serikali wanaweza kuletea wananchi, zifungo kamera sehemu ambazo hazionekani kwenye hata nguzo za umeme huko barabarani huko chochoroni, ili matukio yanapotokea yaonekane, kwa sababu inasikitisha kwa kweli. Maana ukiangalia hapa sisi tuko jirani na usalama, kwa RPC ni hapa juu, kambi ya Field Force ni hapa juu. Kwa hiyo tunashtuka, tunaogopa.
Kwanza tukio hili sisi kwetu limetushtusha sana kwa sababu halijawahi kutokea, na mazingira yenyewe ambayo tukio limetokea si mazingira rafiki sana kwa tukio kama hili kutokea. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa eneo hili, lakini pia viongozi wa wananchi, tumezidi kuzungumza na wananchi kwa kutoa hofu kwamba naomba jamii yetu kwanza iwe na ushirikiano. Wanapoona mtu ambaye haumfahamu kwenye eneo husika, watoe taarifa kwa jirani zake au pia kwa uongozi. Lakini kubwa zaidi kwa serikali, Tunaomba kwa bahati nzuri pakifanikiwa kupatikana wahusika wa tukio kama hili, wachukuliwe hatua za kisheria tena kali, ili angalau mfano kwa watu wengine.